Liko neno lingine kwa ajili yako. Leo kuna ujumbe mwingine kwa ajili yako. Huwezi kuingia mahali hapa ukatoka kama vile jinsi ulikuja. Utatoka ukiwa wa namna nyingine ya tofauti. Bwana atakuwa amepandikiza kitu ndani yako leo katika jina la Yesu. Basi nami pasipo kupoteza muda nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu mtumishi wa Mungu Bishop Imori. Anapokuja tusimama juu, piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Karibu sana Bishop.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo eh? Jana tulikwenda vizuri na nashukuru Bishop amenitoa wasiwasi, sasa sina mbio sana. Unajua kule kwa wenzetu kule ukiambiwa dakika 10 ni 10 kweli. Sasa mimi nimezoea. Sasa ukiniambia maliza 12 ni hivyo. Sasa leo amenipa nafasi, maana natamani kwenda pole pole kidogo ili muelewe, muweze kuelewa, kwa sababu Biblia inasema wengine watasikia lakini hawataelewa. Lakini ninaomba mno Mungu awasaidie muelewe. Na napenda ufahamu kwamba Mungu anajali mtu, sio multitude. Yani hata angekuwa mtu mmoja, Biblia inasema mtu mmoja tu anapotubu, mmoja tu, mbingu inashangilia, mmoja tu. Kwa hiyo pengine Mungu amenileta kwa ajili yako. Sasa nikuombe ukae. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Umekuwa mwaminifu, umelinda wanao, umetupeleka, umeturudisha, tuko hapa. Tunaomba sasa masikio yetu yawe wazi, useme nasi. Tusaidie tu, sema nasi, tufundishe. Maana usipotufundisha hatutaelewa chochote. Roho Mtakatifu tunakusihi uwepo katikati yetu. Nami nimesimama chombo, unitumie. Watu hawa wasikie, watu hawa waelewe. Na pia uwape uwezo wa kutenda yale unayowaagiza. Hapo ndipo wataitwa heri. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umesikia. Huwezi kutupa kinyume cha yale ambayo Baba tumeomba. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Naomba unisikilize vizuri. Jana niligusia nikasema kama kuna kitu kibaya ni hasara utakayoipata utakaposhindwa kuingia mbingu. Hiyo ni hasara kubwa kuliko hasara zote. Na hiyo ndiyo nataka uikwepe. Usije ukashindwa kuingia mbingu. Katika Biblia hii watoto, Biblia ina mistari 31,173. Sio kidogo. 31,173. Na Biblia inatuambia pia kwamba neno la Kristo likae kwa wingi. Kwa hiyo inategemea utayakusanya kiasi gani maneno haya ya Mungu. Ni wewe ukusanye. Unajua dini zikawa, shetani anatumia sana dini. Anazitumia kwa sababu watu hawasomi, haruhusu watu wasome Biblia. Na ndio maana wanakuwa vyepesi kudanganywa. Na Yesu akaonya akasema muangalie mtu asije akawadanganya. Unaona? Kwa hiyo watakuja watu wakidanganya. Wengine wanahubiri kabisa, unaona ni mhubiri, lakini ukisikiliza vitu anavyosema huyu anasema nini? Nikamsikiliza mhubiri mmoja, naomba yule anayeweza kuweka title, nazungumza kitu kinaitwa usije ukadanganywa. Uwe makini kabisa usije ukadanganywa. Ona, Yesu Aliwatuma wanafunzi wake. Kile Yesu aliwatuma wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 ukianzia mstari wa 19. Labda pastor watakupa na mic, unaweza kusukua unatusomea. Sikiliza kile ambacho Yesu alituma wanafunzi wake wakafanye. Sikiliza Mathayo 28:15. Na hilo linaitwa agizo kuu. Mathayo 28 anzia 19. Sikiliza.
Mathayo 28 mstari wa 19, Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Ndiyo. Sikia hapo peke yake, mkawafanye mataifa wawe
Wanafunzi.
wanafunzi. Kabla hatujaendelea, sio mwende muwakusanye tu watu wafanyeni wawe wanafunzi. Na ili uwe mwanafunzi kuna condition. Hata hapa nikiuliza hapa, nani mwanafunzi wa Yesu? Aweke mkono juu. Kama unajua wewe ni mwanafunzi wa Yesu, weka mkono juu. Haya, ili mtu awe mwanafunzi anatakiwa aweje? Maana unapopeleka mtoto wako shuleni kumkabidhi kwamba mwalimu huyu awe mwanafunzi, mwalimu hampokei tu. Mwalimu anakupa utaratibu, anakuambia kuna karo, kuna uniform, kuna hiki. Ukimaliza yale yote ndio anapokea mtoto. Sasa nataka mtu aniambie sifa ya mtu kuwa mwanafunzi ni nini? Kuna mtu ameinua mkono pale. Ndiyo baba. Unaona? Ni kumwamini Yesu na kubatizwa. Kubatizwa ni maji tu, kila siku unaloa. Ndio wahubiri wabovu. Mhubiri mmoja nikamkuta anahubiri anasema kubatizwa sio lazima uzamishwe bwana. Kubatizwa ni hata ukiwekewa maji kwenye kichwa, hata maana huyu aliyezamishwa na huyu ambaye hajazamishwa, Yesu akirudi wote watakuwa wamekauka. Nani anahubiri kwamba tunabatizwa ili Yesu atukute tumerowana? Nani anahubiri hivyo? Haya, hakuishia hapo, akaendelea mbele akasema, unajua hata mwizi msalabani hakubatizwa lakini alienda mbinguni. Ona. Alafu na yale mazeteze anasema, ni kweli mwizi msalabani alikutana na Yesu wapi? Alikutana na Yesu msalabani. Mwanamume yule amepigwa huku, amekamatwa na kwenda kuuawa, akasulubiwa. Kushoto kwake, kulia kwake, akawa yuko pale, ndi mwizi yuko msalabani. Mwizi wa kushoto akaanza kumtukana Yesu. Mwizi wa kulia akamwangalia akajisikia vibaya, akasema, lakini wewe huyu mtu hakufanya kosa lolote, halafu wewe unamtukana. Ningepata muda nishuke ningekushughulikia. Sasa ona kilichotokea. Yule mwizi akashtuka, akamgeukia Yesu, akamwambia, Bwana unikumbuke. Maana alisikiliza maneno anayoyasema Yesu. Akasema huyu sio mtu wa kawaida, yuko msalabani, anasema sasa nakwenda kusulubiwa. Mama, tazama mwanao akutunze, mimi ninakuacha. Ametii neno linasema waheshimu baba yako na mama yako. Yuko msalabani anasema, Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mtu yule anasema huyu mtu kwa vyovyote sio wa kawaida huyu. Sasa mwizi anasema nikumbuke huko unakoenda. Yesu akasema leo hii utakuwa na mimi peponi, sio lazima ubatizwe. Maana Yesu ndiye anakupa tiketi ya kuingia mbinguni. Sasa Yesu amempa tiketi huyu hata kama hujabatizwa. Maana angepata muda ashuke tu hata siku mbili au moja, asingekuwa mbishi. Yeye angenyosha tu aende kubatizwa. Lakini kuna watu wanaokoka, wengine wanasema unajua mimi nilibatizwa nikiwa mtoto, halafu eti nina baba wa ubatizo. Tafuteni na babu.
Msiwe na baba tu wa ubatizo, tafuta babu wa ubatizo, bibi wa ubatizo, mjomba wa ubatizo, mtengeneze kijiji cha ubatizo. Ndiyo maana Biblia inasema tusiwe wajinga. Sasa hapa Yesu anasema muwafanye wawe wanafunzi. Sasa mimi nataka mtu mmoja aniambie qualification ya mtu kuwa mwanafunzi. Sio kitu rahisi. Watu wengi wataimba, watoto wa Mungu, watapiga makofi, watarukaruka, wanamungoja Yesu aende zake mbinguni, wakifikiri ni wanafunzi, kumbe hawajawa wanafunzi. Ndio maana unaona mwanafunzi shuleni kuna attendance register. Asipokuja anaandikiwa kwamba hakuja. Akija kesho anaulizwa kwa nini hukuja shuleni? Maana ni mwanafunzi. Sasa wewe usipokuja nani anakuuliza? Sasa wewe ni mwanafunzi waje? Yaani mwanafunzi wa kuamka asubuhi akipenda aende au akipenda aache kwenda. Huyo ni mwanafunzi sasa? Huyo labda ni jeshi la kujenga taifa, anajitolea. Na unapiga makofi kwamba unaenda mbinguni. Yesu akasema mkawafanye wawe wanafunzi. Sasa mtu kuwa mwanafunzi, Mathayo 10:37, mtumishi wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe ili uwe mwanafunzi. Sio utani. Mathayo 10:37. Sikiliza.
10:37. Nitasoma Mathayo 10:37. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake.
Sikia. Apendaye baba au mama kuliko mimi, huyo hanistahili. Huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwenye nyaraka zingine anasema Yesu akawageukia akaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, hachukii mama yake, naam hata watoto wake, huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yesu anataka yeye awe number 1 hapa, ndipo wengine wale wafuate.
Amen.
Ndiyo maana akazungumza akasema, mguu ukikukosesha, mkono ukikukosesha, tena anasema mkono wa kulia ukikukosesha, hakusema wa kushoto. Ukikukosesha mguu, ukakukosesha mkono, jicho likakung'oa. Hana maana ya mguu huu. Tungekutana na wengi wameikata, sio miguu. Alikuwa anasema kama mke ndiye atakusababisha, kama ni mume ndiye atakusababisha, kama ni mtoto kata, ubaki na mimi. Si njia rahisi, si njia rahisi. Hiyo ndiyo Yesu alisema, mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu sharti mimi niwe namba moja kwake. Sasa hapa nikiuliza, nani ambaye Yesu ni namba moja kwake? Mezea tu mpendwa, mezea tu wana wa Mungu. Usije ukajaribiwa kuweka mkono juu. Afadhali matatizo yawepo hayo yaliyopo, usiongeze mengine. Sasa haya yaliharibikia wapi? Yaliharibikia wapi? Hii ya kufanywa wanafunzi ikapotea iliharibikia wapi? Matendo ya Mitume 11:26. Ona ilikoharibikia. Pastor,
11 mstari wa 26, Biblia inasema hata walipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
ndiyo. Sikia. Alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wapendwa, una masikio? Shetani akaangalia akasema, Haya masuala ya kusema wanafunzi, hii ni mbaya. Maana ukishafanyika kuwa mwanafunzi, liwalo na liwe. Hayo ndiyo Biblia inasema walioupindua ulimwengu wamefika na hapa. Kwa hiyo mwanafunzi sio mtu wa kawaida. Mwanafunzi anajifunza kile ambacho Yesu alikuja kufundisha. Ni mwanafunzi wa Yesu. Atafanya kile kile ambacho Yesu alikifanya mwalimu wake. Lakini wakaangalia wakaona hapana, tuite tu Wakristo. Ona sasa, Wakristo. Wakristo Waanglikana, Wakristo wa Romani, Wakristo wa Luterani, Wakristo wa pilipili, mnayajua. Hapo ndipo ilipokuja shida. Ndio maana unasikia wewe ni mimi ni Mkristo, kwetu hatuzuiliwi pombe. Sisi ni Wakristo, kwetu tunaoa wake wengi. Ona, imekuwa vurugu, ni Wakristo. Sasa Mkristo gani ataenda mbinguni? Mniambie, Mkristo gani anakwenda mbinguni? Wametoka kwenye wanafunzi, si wanafunzi tena. Wanafunzi walikuwa tayari kuuawa kwa ajili ya Kristo. Wanafunzi walijaribiwa. Wanafunzi walichukiwa. Mashetani alikasirika, iliwakasirikia. Lakini Mkristo hakuna shida. Mkristo anayeweza kuzini, Mkristo anayeweza kuiba, Mkristo anayeweza kusema uongo, Mkristo anayeweza kudanganya, huyo ni Mkristo. Na shetani hana shida na wewe. Anasema wewe endelea tu namna hiyo. Hana shida, hana tatizo. Maana anajua hauko kwenye njia. Brother, kaa vizuri, usicheze cheze miguu wakati ninahubiri. Uwe na adabu. Sikuja kucheza mahoka hapa. Unasikiliza injili alafu unafanya namna hii, unaumwa. Sikia niwaambie, kanisa la Kristo linajengwa katika huduma tano. Kama mkiondoa huduma hizi mbili mkaziondoa, kama ambavyo kanisa la leo au dini imeondoa mtume, imeondoa nabii, hawapo, wamebaki hizi tatu. Mtakaa na watu kama hao makanisani siku zote wanacheza, hakuna mtu atawanyoshea kidole. Lakini subiri mtume aje. Hiyo ndiyo kazi ya mtume. Utaniuliza mtume kazi yake ni nini? Mnisaidie niwaonyeshe kazi ya mtume, niwaonyeshe kwanza kazi ya mtume. Ukisikia mtume amekuja, kazi yake ni nini? Matendo 14 mstari wa 22. Sikiliza.
14:22
Sikia.
Biblia inasema 14:22 anasema wakifanya imara.
21.
21 anasema hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi,
Sikia. Walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule, wakapata wanafunzi wengi,
wakanzia wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia,
wakaenda mpaka Listra, enda mpaka Antiokia.
wakifanya imara roho za wanafunzi
Sikia mpendwa, kazi ya mtume anachokuja kufanya. Akifanya roho za wanafunzi kuwa imara, zisitikisike. Hiyo ndiyo kazi ya mtume akikanyaga kwenu. Ndiyo
na kuwaonya wakae katika ile imani,
hawa watu wanajua imani sahihi, akiwaonya wakae katika ile imani. Ndiyo
na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
hii ni taarifa ambayo mitume wanakuletea, lazima wakuletee. Sina shida na mchungaji wako, unaye, hana tatizo. Lakini mtume anapokuja, hicho ndicho anakuja kufanya. Nani mwalimu hapa? Tuna mwalimu hapa kanisani? Hatuna. Mwalimu simama baba yangu haraka kidogo. Usiogope, si hatarishi maisha yako. Sio walimu wa kufundisha neno, walimu wa shule. Yupo? Nilitaka niulize swali. Ona, mwalimu kule shuleni Kuna watu wengine anaitwa afisa elimu. Sasa mwalimu anapokuwa shuleni, afisa elimu sharti aje pale shuleni kuona mwalimu kitu gani anafanya. Sasa ukisikia mtume, najua mambo haya ni mageni masikioni, lakini mtume anapokuja kwako anakuja kukagua. Na ninakupa na maandiko katika kitabu cha Matendo 18 mstari wa 41 kama sitakosea.
Amen. 18 41.
41. Sikia.
Biblia inasema ni 41.
Inasemaje 41? 18 23.
Haina. 23. 23 anasema kwa maana
41 inasemaje?
18 23 hata
Matendo sura 18 mstari wa 23. Hata akiisha kukaa huko siku kadha wa kadha,
Hata kisha kukaa huko siku kadha wa kadha, akaondoka
akaondoka akapita kati ya nchi ya Galilaya
akapita Galilaya na Firigia, mji kwa mji,
na Frigia, mji kwa mji, akiwathibitisha wanafunzi.
akifanyaje? Kuthibitisha ni kufanyaje? Kuthibitisha ni kufanyaje? Kuhakiki. Bado anarudia tena Matendo 15:23.
Matendo 15:23.
Hiyo ni kazi ya mtume.
Mitume na ndugu wazee,
23.
Matendo 15:23. Mitume na ndugu wazee,
Ngoja kwanza baba, unasoma ngapi?
Matendo sura 15 mstari wa 23.
15:41 inasemaje nayo?
15:41. Akapita katika Shamu na Kilikia akiyathibitisha makanisa.
Akapita katika Shamu na Kilikia. Unaona anarudia tena. Akifanyaje?
Akiyathibitisha makanisa.
Simeoni mchawi alikuwa kanisani. Alikuwa anasali kanisani Simeoni mchawi. Biblia inasema Petro alipoingia mle ndani, sura ya 8 pale Matendo ya Mitume. Alipoingia mle ndani, alipokuwa anaendelea kuhubiri, Simeoni mchawi akainuka akataka kumpa pesa. Anasema mimi nipe hicho kipawa, akajaribu ampe pesa. Lakini Petro akamwambia, wewe na hiyo pesa yako, mlango ule, toka nje. Hiyo ni kazi ya mtume. Nataka nikwambie kanisa ambalo litasimama katika mahubiri ya mtume, hilo ni kanisa la Kristo. Mengi hayasimami. Wewe niulize mimi brother, nakaribishwa katika kanisa mara ya kwanza wanashangilia kweli kweli. Lakini tuendelee huko tunakoelekea huko. Hamkai msalimiane tena. Wala wengine hamuagani. Unakuta wengine kamemo tu kwamba mzee, ile ibada tumeahirisha mpaka tufanye mwakani. Kuvuja kwa pakacha, kwani mimi na shida gani? Sawa, endeleeni. Hiyo ndiyo Biblia. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalitikisa. Nataka nikwambie kuna makanisa ambayo sio ya Kristo na hayatafika, hayatamuona Mungu. Utaniuliza ni kama kanisa gani? Matendo ya Mitume 5:36.
Matendo ya Mitume sura 5 mstari ule wa 36.
Sikiliza.
Kwa sababu kabla siku hizi aliondoka Theuda
Kabla ya siku hizo alikuwepo Theuda. Sema Theuda. Sema Theuda. Jina zuri kabisa. Alikuwepo mtu anaitwa Theuda. Ndio.
akidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu.
Ona, alikuwa anasimama anasema mimi mtu mkuu. Kwa lugha nyingine miujiza kibao. Akisimama tu mambo yanajipa. Ndio.
Watu wapata 400 wakashikamana naye.
Akavuta kanisa la watu wangapi?
400.
400.
Naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu.
Sikia hiyo. Sikia. Watu 400.
Wanapiga mapambio, wanakuja ibadani, wana jina zuri kanisa la kwao, wanamwabudu Mungu, wanasema ni Mungu. Lakini akanyukwa. Baada ya kunyukwa amepigika vizuri, akafa. Wote waliomsadiki, kila mtu lwake, kila mtu lwake, kila mtu akatawanyika. Wapendwa, tuna masikio. Una masikio? Endelea baba, mstari unaofuata.
Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya
Baada ya mtu huyu aliondoka Yuda Mgalilaya,
siku zile za kuandikiwa orodha,
siku zile za kuandikiwa orodha,
akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake,
akavuta watu kadha wa kadha nyuma yake,
naye pia akapotea,
naye akapotea,
na wote waliomsadiki wakatawanyika.
na wote waliomsadiki wakafanyaje? Sikia. Lakini sasa nakwambia, okay, Mwokozi amekuja, amepigwa mwanaume, amekaa na mitume wake wale miaka mitatu, amewasuka, amemaliza, amewaaga, na wao wamenyukwa, wamepigwa, waliokufa wakafa. Lakini kanisa la Kristo mpaka leo lipo halipo?
Lipo.
Ndicho ninachotaka kukuonyesha. Mnaweza mkaendelea tuko kuna dini nyingine sitaki kuitaja, eti sisi tuna makanisa 400. Baada ya miezi kadhaa unasikia hawa wamekatika vipande, wamekuwa kwenda huku, hawa nao kwenda huku, hawa wamebaki 100, hawa wamebaki 100 sijui 20 na ngapi. Hilo sio kanisa la Kristo linalo katika vipande. Never. Kanisa la Kristo litabaki pale pale. Kanisa la Kristo limefundishwa, limeambiwa huyu ni ndugu yako.
Amen.
Hivi mlivyokaa, huyu ni ndugu yako, huyu ni dada yako. Mnalilia pamoja, mnahangaikia pamoja, mnamungoja Yesu pamoja. Ni dada na kaka, mmependana kwa sababu ya Kristo. Hilo ndilo kanisa la Kristo. Hakuna kitakachowatenga, hakuna kitakachowabagua. Hilo ndilo kanisa ambalo Kristo alisema nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalitikisa, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu. Hilo ndilo kanisa la Kristo. Kuna makanisa ya kiroho leo na yafahamu. Wengine walikwenda mpaka nchi ikajaa kila kona, lakini leo ukijaribu kuwatafuta wamekatika katika vipisi vipisi vipisi. Hiyo ilikuwa ni Yuda Mgalilaya, hiyo ilikuwa ni Theuda, halikuwa kanisa la Kristo. Mungu atusaidie tuelewe haya. Mimi ninapokaribishwa mahali popote nashukuru Mungu. Kuna mahali pengine nilikaribishwa, mchungaji yake anasema, baba, tunasikia wewe ni mkali, usitumie maneno makali wasije wakatoka. Nikasema nimekuelewa baba. Nilikuwa na ngoja tu aniweke hapa, maana akishaniweka hapa hakuna namna atanitoa. Nataka nikupe mfano, mwambie bishop anitoe hapa sasa hivi, mwambie uone atakachokiona. Lakini kesho anaweza asifanyeje? Anaweza asinilete hapa.
Sikutoi baba, endelea.
Sasa sisemi unanitoa rafiki yangu. We tulia tu. Unaona? Kwa hiyo ni nini ninachotaka kukuonyesha wana wa Mungu? Kama hatutakaa mkao mzuri tukatae, tusiwe wajinga, tusipotee. Kuna mambo ambayo ulifundishwa mpaka akili zako zikashika na utakufa hivyo umeshikilia. Nikupe mfano. Kuna kitu gani au kuna jambo lolote au kuna kitu kibaya kuliko mauti?
Hakuna. Hakuna.
Nauliza tena, kuna kitu chochote kibaya kuliko mauti?
Hamna.
Hamuna.
Hamna.
Sema tumekosa. Leo ninawapa kitu kibaya kuliko mauti.
Ndio.
Hata mimi nilikuwa kama wewe kabla ujinga haujanitoka. Nataka nikutoe ujinga leo. Mhubiri 7:26. Kipo kitu kibaya kuliko mauti.
Mhubiri.
Mauti ni mbaya, wana wa Mungu. Mauti ikikutembelea nyumbani, mauti ikakutembelea na kunyang'anya mtu. Mauti ikikutembelea kuna mtu ameondoka.
Lakini kipo kitu kibaya kuliko mauti. Anayesoma
Mhubiri sura ya 7 mstari wa 26.
26 baba. Ndio.
Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti,
Haya, nimeliona lililo na uchungu kupita mauti.
yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi,
Sikiliza. Sikiliza. Mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi,
na mikono yake ni kama vifungo.
na mikono yake ni kama vifungo.
Yeye ampendezaye Mungu
Yeye mtu atakayempendeza Mungu atamponyoka mwanamke huyo.
atamponyoka, hali mwenye dhambi.
Inatosha, atamponyoka huyo mwanamke. Sikiliza, sikuja kubomoa ndoa za watu, lakini nataka nikwambie, kagua vizuri mkeo mlikutanaje, mumeo mlikutanaje. Mwingine mke anakaa kwako kwa sababu kuna jambo anangoja. Mwingine anangoja tu ufariki. Yeye anachokingoja, na ukikawia kufariki atakufarikisha. Mnisikilize. Nilikuwa nimekaa kwenye basi siku moja. Mama mmoja yuko nyuma na mama mwenzake. Mama mwenzake anamwambia, mwenzangu, biashara inaendeleaje ya kwenu? Yule mama anasema hali ni mbaya sana, tuna maisha magumu. Yule mwenzake akamwambia, wewe hujajua kwamba rambirambi inalipa? Yule mama akashtuka, rambirambi inalipa manake nini? Akasema, hata mimi mume wangu hakuwa na chochote, nikaona ni bure, tunahangaika bure, ninahangaika, nilimpiga chini. Kwa hiyo na wewe ukitaka nikufundishe namna ya kupiga chini huyo uliye naye, rambirambi utapata itakutosha. Niliroa mule mwenye gari wakati kulikuwa na nini hii mnaita nini? Kulikuwa na IC, lakini niliroana. Nikajiuliza nasikia nini? Unaona? Nataka nikwambie, anafika mama mwingine, mumetoshana humo ndani. Hapa kaliki. Lakini baba anaangalia, anaona sasa nikiondoka, huyu akiondoka kaniachia haka, nitaishije nako? Kwa hiyo ananyamaza, anauma meno, anamwacha mama afanye vyovyote anavyofanya ili katoto kakue. Yaani kinachofanya mama yuko hapo ni katoto ndiko kanakuwa. Na mama akiangalia kulia na kushoto, huna kitu. Unajua kuna maombi mengine yanaitwa shukuruni kwa kila jambo. Sasa maombi haya nilikuwa siyaelewi vizuri. Mama yule akiangalia huna hata kajumba, huna hata kagari, hata kakusukuma. Sasa unaamuka asubuhi unabangaiza, unalipa kodi, unabangaiza, mnakula mchicha, mnakula. Mwisho mama ananyamaza kimya kwamba wacha tu tuendelee kuishi, maana akifa sasa nitapata faida gani? Haoni faida. Sasa mwambie Mungu asante hujanipa gari, asante hujanipa nyumba, ndio maana niko salama. Wewe hujui, huwezi kujua. Huwezi kujua. Wamama ni wasihi. Kama ulikuwa na mpango wa kufisha mumeo, Mungu amenileta ili niokoe hiyo roho. Mhubiri anasema anayemcha Mungu atamponyoka. Atamponyoka huyo mwanamama. Maana wako wa mama wengine. Sasa nikisema hivyo mtanichukia, lakini nimebakiza kesho peke yake na wala sijahamia hapa. Lakini vizuri tuambizane tu ukweli ili ijulikane. Wengine ulisimama ukafungishwa harusi, unajua yeye sema, mimi nasema ni kifo tu ndicho kitatutenganisha. Sasa andiko hili utalifanya.
Andiko hili utalifanyaje? Maana Mungu anataka akuponye. Mungu anataka akusaidie. Mungu ameona roho yako. Mungu ameona maisha yako. Mungu amekuona unavyoishi, unampenda kwa moyo wote. Mlikutana na huyo baba, hujui mlikutana naye wapi. Wengine mlikutana tu kesho mkaamuka ni mke na mume, imetoka hiyo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hiki ndicho ninachokizungumza. Kama utakubali uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo, huyo sio mtu wa kawaida. Kuikanyaga mbingu kwako ni hakika. Lakini kama hujawa mwanafunzi wa Yesu Kristo, nataka nikwambie mbingu hiyo hutaiona wala hutaikanyaga. Mnanisikia vizuri? Sasa nataka nikuonyeshe kwa nini wana wa Mungu wengi ni maskini. Kwa nini wana wa Mungu wengi ni maskini? Mungu wetu anatajirisha. Hiyo sio hadithi, na ninapofundisha mimi nakupa na maandiko. Mungu wetu anatajirisha. Sikiliza, Bwana hutajirisha. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza 2:7, Samueli wa kwanza, sikiliza vizuri sana kwa makini maneno haya.
Samueli wa kwanza sura la 2
Ndiyo, mstari ni wa 7.
mstari wa 7. Bwana hufukarisha mtu
Bwana anafanyaje? Ehe.
naye hutajirisha.
Na yeye anafanyaje? Sasa nikuulize, nani amekufukarisha tangu ulipookoka? Nani amekufukarisha? Maana Mungu anafukarisha na tena.
Anatajirisha.
Sasa nani amekufukarisha? Unaweza ukasema ni shetani tu ndiye amenifukarisha. Hapana. Aliyekufukarisha ni nani? Ni Mungu. Na kwa sababu amekufukarisha kwa makusudi. Kwani si amekuwa, jamani, ulipookoka si uliambiwa uache magendo, eh? Uache wizi, uache kudanganya? Si ni kufukarika huko? Sasa anakufukarisha tu na huku anatajirisha. Sasa kabla hajakutajirisha mpaka akuandae. Nisikilize sasa hapa vizuri. Yesu alipoulizwa swali ya kwamba Bwana, hebu niambie, sisi tumeacha hivi tutapata nini? Aliambiwa watapata mara ngapi? Aliambiwa watapata mara ngapi? Mara 100. Mara 100 sio kitu kidogo. Na Yesu alikuwa hatani. Alikwambia utapata mara 100. Sasa kwa nini hujapata mara 100? Hujapata mara 100 kwa sababu huja qualify. Ngoja niwaulize, ni watu wangapi wanasoma mpaka chuo kikuu? Ni Watanzania wote?
Hapana,
Kwa nini?
hawana sifa.
Hawana sifa. Wengine wanafeli. Mtu ana akili anasoma mpaka form 4, form 5, form 6, hawezi kuendelea tena. Anaishia hapa, haja qualify. Mungu naye yuko tayari amekufukarisha, lakini anapanga mpango akufanyeje?
Hakutajirisha.
Akutajirishe. Sasa nisikilize, utajiri bila maandalizi ni maangamizi. Narudia tena, utajiri bila maandalizi ni maangamizi. Sasa Mungu akiruhusu ukatajirika, pesa ikaja mikononi mwako, tutakupoteza. Nisikilize vizuri. Kwa nini? Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza.
Wagalatia
Wagalatia 4:1.
sura ya 4 mstari wa kwanza. Lakini inasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa Ni Bwana wa yote
Mrithi. Mrithi wakati wowote anapokuwa ni mtoto hana tofauti na nani?
na mtumwa
Na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
wa yote.
Kwa hiyo unapokuwa umeokolewa unafanyika kuwa mtoto wa nani jamani? Wa Mungu. Na unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu sasa, mali zote ni za nani?
Za kwako.
Ni za nani?
Za kwako.
Matendo ya sorry, kitabu cha Luka, kitabu kile cha Luka 15:11. Ona sasa kitakachotokea.
Luka 15 mstari ule wa 11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Endelea baba.
Yule mdogo akamwambia babaye
Ona yule.
mdogo,
Kwa hiyo ukishaokoka bado wewe ni mtoto mdogo. Yule mdogo akamnyokea baba yake,
baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
baba, nipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia. Endelea baba.
Akawagawia vitu vyake.
Akamgawia vitu vyake.
Hata baada ya siku si nyingi,
Ona, alikaa siku nyingi, siku chache tu alikaa, zilikuwa zinamfinya finya.
hapana, yule mdogo akakusanya vyote,
Akakaa siku chache tu, sasa hapa kwa mambo mengine nikitaka kufanya hapa baba ataniona. Sasa hii afadhali nijiondokee tu, mimi niondoke. Akapanga mpango, akapanga safari. Hakutaka kupanda hata gari, akapanda ndege.
akakusanya vyote,
Ona, akakusanya vyote vya kwake, hakuacha kitu nyuma.
akasafiri kwenda nchi ya mbali.
Ona, nchi ya wapi? Mbali na nani? Na baba. Sasa huyu mtoto huyu kichwa chake kiko sawa kweli? Ndivyo mlivyo, bado ni watoto. Mungu anakungoja, anasema wanangu hawa wakue. Lakini unabaki pale pale. Huji, unaweza ukakaa wiki nzima hujaja ibadani. Unakuja unaibuka tu Jumapili moja, unaibuka tu kama mzuka. Unaibuka tu unafika sijui kama umetoka wapi, macho mekundu kama kobe. Unakuja unabandika tu unakaa, ukimaliza unaenda. Mpaka Mungu anasema hawa wanangu hawa. Daudi anazungumza sasa, nitakuwa bawaba nyumbani kwa baba yangu. Mtu huonekani kanisani wiki nzima. Wiki ya pili ukija unasema Bwana asifiwe, amen. Haleluya, nilirudi nyuma, nilisikia mahali mmoja mtu mmoja anasema Bwana asifiwe, amen. Nilirudi nyuma kidogo lakini nimekuja tena. Nikaambia shemasi, fukuza huyu. Toka huko kwenda karudi nyuma kwenda huko. Aliyekufundisha kwamba unaokoka alafu unarudi nyuma ni nani? Hayo ndio mafundisho ya ovyo ovyo yasiyofaa. Mwana mpotevu akainuka na jina lake likawa mwana mpotevu, maana amepata fedha ambayo hajawahi kuiona. Ukitaka ni uone kile ninachokuambia, kama una mtoto wako hapo, sioni vitoto vyetu hapa sasa hivi. Tungekuwa na kitoto kimoja hapo, ukichukue vitoto vya hivi ukipe hata 20,000 hapo, alafu usubiri hapo uone pipi ambazo kitakuletea. Akili yake ni pipi tu, atakuletea mapipi, mtakula mapipi mpaka mtaitwa pipi. Kwa hiyo hicho ndicho Mungu anaangalia. Na sasa watoto hawa wanangu, ni nini hiki? Eti wewe unaona eti mtu akionekana na gari nzuri ni Freemason. Mtu akionekana amejenga ni Freemason. Ni kweli Freemason ipo. Ni kweli Freemason ina watumishi wake, lakini ni lazima Mungu awe na watumishi wa kwake wa kushinda Freemason.
Amen.
Sasa ili Mungu awe na watumishi wake wa kushinda Freemason, mpaka watumishi wake hawa asiwapoteze. Anachunga asikupoteze. Unaweza ukasema, mzee, unasemaje? Utanielewa tu baba yangu. Ngoja nikuonyeshe kitabu kile cha Zaburi 30
Zaburi 30
mstari ni wa 6.
mstari wa 6. Nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele.
Ona. Ona. Huyu ni nani? Daudi mfalme.
Daudi ambaye Mungu alimwambia Samueli, Samueli, nimemuona mtu mwenye moyo kama wa kwangu. Daudi alionekana na moyo kama wa Mungu. Daudi alionekana kana kwamba moyo wake utamtii Mungu. Lakini ona, anasema nilipofanikiwa, nikasema sitaondoshwa milele. Mungu akasema ona, ona huyu. Yaani unafanikiwa na hela na urahisi, unasema hutaondoshwa milele. Ngoja tuone. Haya, twende. Twende baba.
Mstari wa 7. Bwana, kwa radhi yako wewe uliimarisha mlima wangu.
Sikia Daudi anavyoanza kulia sasa. Kwa radhi yako we ukaimarisha mlima wangu.
Uliuficha uso wako, nami nikafadhaika.
Unaona? Daudi alipoinuka tu, kiburi kimeinuka, amepata kila kitu, anasema sitaondoshwa milele. Mungu akageuza sura yake, akaangalia upande mwingine. Daudi akaaibika, akatimuliwa kutoka ikulu. Na baada ya kutimuliwa kutoka ikulu anakimbia. Sikia sasa anachosema. Endelea baba.
E Bwana, nalikulilia wewe,
Ona, ndiyo akarudi kumulilia. Hakulilia mapesa, hakulilia cheo, akarudi kulia kwa Mungu, akajua hapa nimemess, nimeharibu. Kwa hiyo akamulilia Mungu, anasema nimekulilia wewe. Ndiyo.
naam kwa Bwana naliomba dua.
Sikiliza, anasema kwa Bwana niliomba dua. Twende baba.
Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni?
Ona, mpaka Daudi anamwambia Mungu, sasa mzee, mimi naona mambo haya yameharibika, ni kweli, lakini sasa hivi ninavyokwenda kufa, wewe utapatako nini Mungu? Ona, utapatako nini Mungu?
Mavumbi yatakusifu?
Haya, sasa mimi ngoja nife, sawa, mimi nakufa, ni kweli nitazikwa, lakini mimi nakuuliza, mavumbi yatakusifu? Lakini ukiniacha nikaishi nitakusifu kweli kweli. Unaona? Sasa yeye alikuwa anafikiri kwamba anaweza. Hapo ndipo alipopona pona akaandika hivi, hey, sikia. Hawa wanataja, hawa wanataja, ila mimi sirudi ujinga huo tena.
Magari.
Nitaendelea tu kulitaja jina la Bwana wa majeshi. Ndio maana akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Tena unaandaa meza machoni pa watesi wangu, na umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Come on.
Haleluya.
Unaona, Daudi alifanikiwa. Alipofanikiwa, ona kilichompata. Na wewe ukifanikiwa leo tutakupoteza. Mpaka Mungu akufundisha, akufikishe mahali. Ufike mahali ambapo utafanya kile Mungu anataka. Ufike mahali ambapo utasema kama Daudi. Zaburi 119, mtumishi wa Mungu, mstari wa 71.
Zaburi
Andikeni maneno haya yawasaidia katika safari zenu.
119
Zaburi 119
mstari wa 71.
mstari wa 71.
Ilikuwa vyema kwangu kuwa naliteswa,
Ona, ona. Ilikuwa vema kwangu kwamba niliteswa.
nipate kujifunza amri zako.
Ona. Kwa hiyo unapopita kwenye majaribu unapitishwa. Ni kweli ni Mungu amekufanya uwe maskini, lakini Mungu huyo huyo anataka kukufanya uwe tajiri. Na uwe tajiri, hauwezi kuwa tajiri wakati wewe u mtoto. Na kama wewe u mtoto, akikupa utajiri kesho kesho utahama. Utaondoka kwenda katika nchi za mbali. Hutakaa karibu na baba yako. Ndicho nikwambie. Sasa Daudi anasema ulifanya vema kwamba niliteswa nipate kujifunza amri zako. Na sasa amejifunzaje? Twende baba. Amejifunzaje amri zake?
Mstari ule wa 72 sasa.
Ndiyo.
Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu
Sikiliza. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu. Sheria ya kinywa chako e Mungu ni njema kwangu. Sikia.
kuliko maelfu ya dhahabu na fedha.
Ona, ona. Ni njema kuliko maelfu ya dhahabu.
Hata ungeniletea madhahabu ukaweka hapo, hayaniyumbishi. Hayatanitoa kwa Mungu wangu.
Amen. Amen.
Ndicho Daudi anaongea hapa, kwamba maneno yako nimeyapenda kuliko dhahabu. Kwa hiyo ukiweka dhahabu hapa, mimi sitaki dhahabu, nakutaka wewe Mungu. Sikiliza anavyoongea. Malizia baba yangu hapo chini kidogo.
Mikono yako ilinifanya ikanitengeneza.
Inatosha. Ndipo anamwambia ni wewe, mikono yako ilinifanya, mikono yako ilinitengeneza. Hicho ndicho Daudi anakizungumza. Kuna tofauti gani sasa? Ndio wale akina Paulo. Akina Paulo walipotumika, unaona siku moja aliingia katika kanisa moja. Akaingia katika kanisa moja. Alipowaangalia akakuta kuna kitoto mle. Mnisaidie kitoto kimoja hapo. Kile pale, kile kidogo kidogo. Kitoto njoo hapa rafiki yangu, wewe. Ako kakubwa kakubwa kidogo.
Yule mdogo.
Huyo hata hawezi kuongea bwana, sio huyo. Niletee huyo anayeweza kuongea au huyu. Huyo aliyekaa kama nyani. Panda hapa mjukuu wangu. Ujambo? Mzima eh? Mara mambo. Mambo poa eh? Tulia hapa kidogo, kuna kazi nataka nikupe. Ona, Paulo akaenda akakuta kitoto kanisani. Paulo akawaeleza jinsi ambavyo anampenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Baba, twende wa Filipi 3:7. Ona alivyoongea.
Wa Filipi 3.
Nataka nikuonyeshe. Nataka nikwambie kuna watu hapa, kama mtashika maneno haya, mkakubaliana na Mungu kila anachotaka, nitakaporudi mwaka mwingine hapa, utakuwa wewe sio mtu wa kawaida. Ninaziona pesa mabilioni na mabilioni zikija kwenye mifuko yenu.
Hallelujah.
Hicho ndicho Mungu alingoja, kwamba ishwe muelewe, hataki kuwapoteza.
Hallelujah.
Nimekuonyesha Daudi ya kwamba alipofanikiwa tu akasema sitaondoshwa milele. Ona kilichompata. Na sasa nakuonyesha Paulo alichokizungumza Filipi 3:7. Baba, sikia.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
niliyahesabu kuwa hasara. Tulia. Sasa aliposema hasara, kulikuwa na kamtu kazuri kama haka karafiki kangu kababu kangu. Eti unajua hasara?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ongea bwana kama mwanaume. Unajua hasara? Ongea, sio utikise kichwa. Unajua hasara?
Sema sijui.
Sijui.
Hujui hasara?
Ndio.
Unaona? Sasa Paulo akasema, nazungumza hapa na hesabu vitu vyote kama hasara. Sasa huyu atatoka na nini? Maana hajui hasara. Akasogea mstari wa 8. Sikiliza sasa.
Na zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara
Na zaidi ya hayo, na hesabu mambo yote kuwa hasara
kwa ajili ya uzuri usio wa kiasi wa kumjua Kristo
kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Bwana wangu,
Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote,
ambaye kwa ajili yake nimekubali, nimepata hasara ya mambo yote,
nikihesabu kuwa kama mavi,
nikiyahesabu kuwa
mavi,
kama eti
mavi, ili nipate Kristo.
unajua mavi eh?
Ndio. Ndio.
Unayajua eh?
Ndio.
Unaona kakawa kameelewa. Nenda umeelewa wene, mshusheni haya.
Aya, rudi eh? Asante sana mwanangu, pigie makofi.
Nini? Ni nini ninachokisema? Nani ambaye anajisaidia halafu anamwambia mtu usinikanyagie mavi yangu? Hivyo ndivyo Paulo alidharau kila kitu. Kwa hiyo fedha ni nini?
Mavi, mavi,
Gari, majumba.
mavi.
Sasa utakuwa huna akili kama mavi yatakuzuia kwenda mbinguni.
Hawa ndio wazee waliotutangulia. Paulo anaeleza, anasema na hesabu mambo yote kama mavi. Kwa hiyo anapokuchungulia akiona unahangaika, oh, kaninyang'anya nyumba, oh, si unagombea mavi brother. Achana na mavi, kaza mwendo.
Amen.
Na nikawa najiuliza huyu mwanaume Paulo hii aliipata wapi? Kumbe alipata kwa rafiki yetu, baba yetu mmoja mkongwe anayeitwa Ayubu. Watu walimjua Mungu Bwana. Sura ya 20, mtumishi wa Mungu Ayubu mstari wa 4. Sikiliza na yeye kile alisema.
Ayubu 20 mstari wa 4.
Wa 4.
Je, hujui neno hili tangu zamani za kale,
Sikiliza, Ayubu anakuuliza, je, hujui neno hili tangu zamani za kale?
tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi,
Tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi.
ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo,
Ona, shangwe ya watu waovu wanayoinuka waovu. Ukiona muovu amejikusanyia mali ya hovyo ya wizi, ni shangwe yake ni ya muda mfupi tu.
na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu.
Na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Twende baba.
Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni,
Ujapopanda ukuu wake mpaka huko mbinguni,
na kichwa chake kufikiria mawinguni,
na kichwa chake kifike mpaka kwenye mawingu,
hata hivyo ataangamia milele,
hata hivyo ataangamia milele.
kama mavi yake mwenyewe.
Ataangamia milele kama.
Mavi yake mwenyewe.
Sasa mniambie, muko da, mnatumia vyoo vya kufurashi. Haleluya, nashukuru. Nani aliwahi kujisaidia alafu akaangamiza mavi akaenda, alafu anayatafuta tena? Hicho ndicho wenzetu waliotutangulia walivyofanya. Mungu anakungoja uangalie vitu vyote kama kinyesi tu. Uangalie vitu vyote kama mavi tu. Ukishafikia hapo na katika moyo wako umemaanisha, umlinganishe Mungu na kitu gani? Mungu mlinganishe Mungu na fedha? Umlinganishe Mungu na kitu gani? Kitu gani hata yangekuwa mabilioni? Kitu gani hata yangekuwa matrilioni? Ni kitu gani umlinganishe na Mungu? Yesu akasema, mwanadamu upewe nini badala ya nafsi yako? Kitu gani upewe badala ya nafsi yako? Yako majitu yaliyomjua Mungu yakatembea na Mungu. Wakati wa Ibrahimu wametengana na Lutu, Lutu amekwenda huku, Ibrahimu yuko huku, vita ikapiganwa, mali zikatekwa kule kwa kina Lutu. Ibrahimu akainuka, akafunga mkanda, akamwambia vijana twende tukamsaidia. Vijana wakapigana vita, wakarudisha zile mali. Wale wafalume wakashauriana kwamba tumpe Ibrahimu mali hizi. Ibrahimu akasema never. Mtakuja mseme mlinitajirisha. Mungu wangu najua atanitajirisha. Wapendwa, kwa sababu mumengoja Mungu, wana wa Mungu mumengoja Mungu, hamukukata tamaa. Wakati mwingine unatoa, unashangaa, unabaki huna kitu kabisa. Ni kweli kwa uchungu. Najua hata kwa kujenga umeng'ang'ana mpaka nyumba inasimama. Lakini Mungu alikuwa anakupitisha kwenye mitihani kwamba ni kweli utajua, na Mungu anatamani tu akubariki. Lakini akikuangalia bado mtoto mchanga. Akikuangalia bado anaona huyu nikimpatia atapanga safari ya kwenda nchi za mbali. Na wengi maana kuna methali ya Kiswahili inasema mtoto akililia wembe, Mungu hawezi kukupa wakati unalilia wembe.
Mpe.
Atajitahidi tu uwe unapata, usije ukaenda nchi za mbali. Lakini alikuwa anakungoja nikuletee taarifa ili usije ukawa mjinga. Kama unaona kitabu kile cha Mwanzo 3:8, kama sitakosea baba yangu. Ngoja nikuonyeshe 3:8.
Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 8. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala. Hapana, sio mstari wa 8, sio mstari wa 8,
Unasoma sio huo?
Mwanzo sura 3 mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana.
Nilitaka huo baba.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Eti wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Akija pale shambani wakati wa jua kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Adamu akafanyaje? Vichwa vyao vilikuwa sawa? Hiyo dunia nani ameumba? Nani amewaweka hapo? Eti wanajificha kwamba Mungu asifanyeje? Akili zao zilikuwa sawa? Ndicho nachokuambia, akili yako ioshwe. Hata ujue Mungu huyu unayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Ningepata muda nikutajie sifa zake tu peke yake. Biblia inasema wana wa Israeli wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli, wakampa mpaka. Wakasema sasa mambo haya yatakuwaje? Wanalia bila sababu, maana hawamjui hata wanayemwabudu. Kuna mtu mwingine unaweza ukawa hapa kwenye maandiko Biblia inasema kuna watu wakawa wanacheza, madhabahu yao imeandikwa eti Mungu asiyejulikana, wanaabudu Januari Disemba. Paulo akaingia mle akakuta wanaabudu kabisa eti Mungu asiyejulikana. Huyu ni Mungu gani huyu? Ndiyo maana Ayubu yeye akasema mjue sana ili uwe na amani. Ukimjua sana maana yake umtafute, maana yake anatafutwa. Biblia inaongea kabisa kwamba Mungu anatafuta, mtafuteni maadamu anapatikana. Lakini kinachotupa tabu ni uvivu, tunashindwa kumtafuta. Ukimtafuta ataonekana. Wana wa Mungu, ni kitu gani kilinisogeza mimi mpaka hapa nilipo? Nilikutana na mistari mitatu kwenye Biblia. Mistari hii mitatu nataka nikuonjeshe na wewe. Katika kitabu cha Luka sura ya 13 mstari ni wa 22. Mstari huu uliniacha hoi. Luka sura ya 13 mstari wa 22.
Luka sura ya 13 mstari wa 22. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha
Yesu alikuwa anapita katika miji na vijiji
katika safari yake ya kwenda Yerusalemu.
akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Tuendelee baba.
Mtu mmoja akamuuliza,
Mtu huyu jina lake halikutajwa.
"Je, Bwana, wanaookolewa ni wachache?"
Sikiliza swali alilomuuliza Yesu. Mtu yule alimsikiliza Yesu akihubiri, akamwona Yesu akiponya wagonjwa, akaona Yesu akitenda maajabu, akaona Yesu akitenda miujiza, akashindwa kujizuia. Akajua ya kwamba kwa vyovyote huyu mwanaume anajua idadi ya watu aliokuja kutafuta. Vizuri aniambie, isije ikawa wametosha halafu sisi tunapoteza muda. Na ninaamini kama Yesu angemjibu ni milioni 200, angemjibu hivyo, angemuuliza sasa umepata wangapi na umebakiza wangapi, ili tujue namna tunavyopambana. Lakini sikia jibu ambalo Yesu alimpa. Ndiyo baba.
Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Akawaambia, ona, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba.
kwa maana nawaambia kwamba
Kwa maana ninawaambia
wengi watataka kuingia wasiweze.
wengi watataka kuingia lakini wasiweze.
Hataweza.
Huyu ni Yesu anaongea. Ni nini kitawazuia na wakati wanataka kuingia? Wanatoa sadaka, wanaimba, wamesema wameokoka, lakini hawataiona mbingu. Ni neno gumu. Nikashuka kidogo katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari ni wa 21.
Mathayo.
Mathayo sura ya 7 mstari ni wa 21.
Mathayo 7:21.
Ndiyo.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Na Yesu alikuwa hapepesi maneno. Alikuwa anaongea waziwazi. Anasema sio kila mtu anayeniambia Bwana Bwana ataingia.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bali ni yule anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ngoja niwaambie wana wa Mungu kidogo. Tulia hapo baba, utaendelea. Ona maandiko, Biblia inasema maandiko yanaua. Kuna watu wanahubiri wanasema chochote utakachomuomba Yesu, Yesu ataku. Si unasikia hiyo? Si ni sawa? Si wanasema hivyo? Na aliyesema hivyo ni nani? Yesu. Lolote mtakalomuomba Baba kwa jina langu atawapeni. Hana maana ya lolote kama lolote tu. Ni yale yaliyo katika mapenzi ya Mungu.
yake
Sio unalipukia tu chochote tu chochote. Haya, hebu tuulizane kwanza. Yesu alitoka wapi? Yesu alitoka wapi?
mbinguni.
Haya, tumkague yeye kwanza basi, aliyetoka mbinguni kwa Mungu. Mmesema alitoka wapi?
Mbinguni.
Na wewe umetoka wapi? Mbezi. Anaenda analia, anasema kikombe hiki Baba kiniepuke. Anatoka anarudi, anakuta mitume wamelala, anawaambia ombeni. Anaomba tena, Baba kikombe hiki kiniepuke, ila sio vile nataka, kikombe kiniepuke. Mimi nawauliza, kilimuepuka?
Akikumwekupa
Kwa hiyo Mungu akamgomea. Mungu akamgomea mtu aliyetoka kwake. Wewe uliyetoka Mbezi. Haya, mwingine naye anaitwa, mtanisaidia wachungaji. Anaitwa nani yule? Yule aliyeomba kufa.
Elia.
Elia. Elia ametishiwa. Mwanamke amekohoa. Elia ametenda maajabu mengi mengi. Alafu mwanamke amekohoa, amefanya Elia kusikia hivyo. Mbio. Akaenda akaingia kwenye kakichaka. Kwa hiyo aliingia akakaamu akakaa tu hivi. Hata ungepita karibu angekwambia tusisumbuane, nasubiri kufa hapa, tusisumbuane. Kwa hiyo akanyamaza pale kimya. Wacha nikuambie, anasikia mtu anamgonga gonga hivi, kuangalia hivi ni malaika, ana mkate na maji ya kunywa. Vinaoana. Unaomba kufa, unaletewa maji na mkate. Vinaoana. Kwa hiyo usikurupuke tu kwamba Mungu alisema chochote tu tutakachokuomba utanipa chochote tu. Unaweza ukamuomba mabilioni lakini huja qualify. Tunaweza tukaweka mikono yetu juu yako kwamba Baba mbariki tu. Nataka nikwambie Mungu hatafanya tofauti na ulivyojiandaa. Umejiandaaje? Kule kwetu ukiwa na binti, kuna kijana anakuja kuposa. Kijana akija mkakubaliana, kule wanaolea ng'ombe mpaka 20, ng'ombe 30, mpaka ng'ombe 40. Sasa ukimwambia idadi ya wale ng'ombe, ni juu yako wewe mwenye binti kutengeneza zizi linalolingana na ng'ombe hao unaoletewa. Sio kwamba huyo anayemkuilima akuletee ng'ombe aje kukutengenezea zizi. Hafanyi hivyo. Sasa ni nini ninachokisema? Mtumishi wa Mungu Sulemani yeye alijua. Mithali sura ya 8 baba, kama sita no 30. Mithali 30 mstari wa 8. Sikiliza ninachokisema. Umejiandaa kiasi gani? Utajiandaa kiasi gani?
Mithali 30 mstari wa 8.
Ndiyo.
Uniondolee ubatili na uongo,
Unaona, alikataa niondolee ubatili. Na sasa uongo watu wanaona ni kitu cha kawaida tu. Mwingine anaongea uongo kwenye simu, uongo, uongo. Lakini mtumishi wa Mungu alikataa.
usinipe umaskini wala utajiri.
Ona, usinipe umaskini wala usinipe utajiri.
Utajiri.
Sasa anapokataa utajiri hana maana kwamba anakataa utajiri.
Anasema, sikiliza kwenda chini.
Unilishe chakula kilicho kadiri yangu,
Unaona? Unilishe tu chakula kadiri yangu mie.
nisije nikashiba nikakukana.
Unaona? Daudi aliposhiba alifanya nini? No. Daudi alishiba akasema sitaondoshwa milele. Sasa hapa na yeye anasema nisije nikashiba nikakukana. Ila malizia baba.
Nikasema Bwana ni nani?
Ona, nikasema Bwana ni nani?
Wala nisiwe maskini sana nikaiba
Huko tena usinipeleke sana nikaiba.
na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Usimchongee mtumwa kwa bwana wake.
Unilishe chakula kadiri nilivyojiandaa. Ndio nimekwambia unataka mamilioni, umejiandaaje? Kama yakija ukayaangalia, utayaona kama kinyesi, utayaona kama mavi, au yatakubadilisha, au akili yako itageuka. Maana watu wengi walipopata pesa, Biblia inasema katika Mithali ya kwamba tajiri anajibu kwa ukali. Kwa nini anajibu kwa ukali? Kiburi. Pesa ndugu yake wa karibu sana mpendwa ni kiburi.
Ni kweli.
Kila aliyepata pesa mtu huyu anabadilika, hata sauti yake, hata namna ya kuhendo watu, utamuona tu anavyofanya. Na wengi wameabudiwa, wamesujudiwa. Sasa Mungu hataki akupe pesa halafu wewe usujudiwe, halafu Mungu akukose. Maana kitu ambacho Mungu hataki ni utukufu wake kushirikiana na mwanadamu. Hiyo Mungu hataki kabisa. Kwa hiyo hata kama pesa ingekuja kwako, haya mambo yakae kwenye moyo wako. Hiyo pesa uione kama na umaanishe, sio utani. Mtu mmoja anasema, sasa mzee unasema mambo ya aibu hivyo kwenye, kwani ya aibu mimi ndio nimeandika? Mimi nimeandika mavi, nikaandika mavi kwenye Biblia huko. Ndio wakati mwingine anaweza kusema, Mungu asinione, Mungu asinione, Mungu asikuone. Yuko karibu na wewe hata kuliko nguo uliyovaa. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu sana. Mungu awalinde, Mungu awatunze, Mungu awapiganie.
Amen. Amen.
Aya, baba, muda ume. Asante lakini kwa muda ulionipa baba yangu.
Amina.
Nimesema na wana wa Mungu, nasikia kabisa kuna kitu Mungu anafanya.
Amen.
Kwa hiyo leo nilikuwa nazungumza habari ya kitu kinaitwa pesa. Unaona, mimi haya niliyapata kwa nini? Niliposoma kwenye maandiko, Biblia inasema wazi kabisa kwamba fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo hatutapata majawabu mpaka tumepata nini?
Fedha.
Fedha. Na ili tupate fedha mpaka tu qualify. Mungu hawezi kukumwagia tu mapesa ya kupoteze kabisa. Na wengi wamepotea, wana wa Mungu.
Ni kweli.
Wengi wamepotea, mioyo yao haikuweza kuhendo. Lakini sasa wakati umefika, Mungu anaandaa wale watu wake ambao wako tayari, watakaosema Bwana hakuna kitu. Ndio maana Paulo akaandika, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Akaanza kuvitaja vitu vyote. Mwisho akasema hakika hakuna. Je, ni mauti? Je, ni kifo? Je, ni mamlaka? Je, ni nini? Akayataja yote. Kwa hiyo hakikisha kwamba vitu hivi havikutoi kwa Mungu. Hakikisha kwamba fedha hizi zinazokuja mikononi mwako wewe, maana umepimwa, Mungu ameona unaweza ukazihendo. Anapoenda kuzililizi akakuachilia, hakikisha kwamba hazikupotezi. Hakikisha kwamba unaendelea kumcha Mungu tu. Hakikisha kwamba hutabadilika. Lakini wengi walipozipata pesa walibadilika kabisa, wakabaki hata hawajui wafanyeje, hata kuongea sauti zao zikabadilika. Lakini Mungu wa Ibrahimu awe pamoja naye, awalinde, awatunze mpaka yale Mungu anayoyakusudia kutimia yatimie katika maisha yenu. Amen.
Weston Mondetta. Warmly welcome you to Ecclesia Believers Church Channel.
Mambo ya Nyakati ya Pili 32:29. Hilo linaweza likawa andiko letu la mwisho.
Mambo
Mambo ya Nyakati ya Pili 32:29.
ya Nyakati wa Pili 32 mstari ule wa 29. Tena akajifanyizia vijiji, tena akajifanyizia miji na mali za kondoo na ng'ombe kwa wingi.
Akajifanyia vijiji na mali za kondoo na ng'ombe.
Maana Mungu alimtajirisha sana sana.
Maana Mungu alikuwa amemtajirisha sana sana. Naomba awepo mtu ambaye Mungu atamtajirisha sana sana.
Amen.
Mtu huyo Mungu amtajirishe sana sana.
Amen.
Mtu huyo asisahau wajane. Mtu huyo asisahau yatima.
Amen.
Aisikie sauti ya Mungu ikilia siku zote kwamba wajane wamesahaulika. Aisikie sauti ya Mungu ikilia ya kwamba yatima wamesahaulika.
Amen.
Mtu huyo Mungu amtajirishe sana sana sana.
Amen.
Mtu huyo awe wewe.
Amen.
Mtu huyo awe wewe.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Mtu huyo awe wewe. Mtu huyo awe wewe. Mungu akutajirishe sana sana.
Thank you for watching and God bless you.
Basi tunapokwenda kufika mwisho, naomba.